Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo ni Jumatatu ambapo tunajiweka wakfu kwa Mungu wetu, ikiwa ni kawaida yetu kila Jumatatu kwenda mbele za Bwana na kujiweka wakfu. Tunajiweka wakfu ili namba moja tupate kubarikiwa kama maandiko yasemavyo katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 na mstari wa 29. Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, na kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo, ili awape baraka leo. Tunaona katika ulimwengu wa roho zipo package ambazo Mungu ameziandaa kwa ajili ya watu wake. Zipo baraka ambazo Mungu ameziamuru, zimeamrishwa, zimeratibiwa kwamba zitufikie. Jumatatu imeratibiwa na baraka zake, Jumanne imeratibiwa na baraka zake, Jumatano ina baraka zake, Alhamisi ina baraka zake, Ijumaa ina baraka zake, Jumamosi ina baraka zake, Jumapili ina baraka zake. Hizi siku saba, kwa kila dakika, kila saa ipo baraka ambayo Mungu ameiamuru na kuiratibisha imfikie mtu. Na ndiyo vita yetu na adui, kwamba kupinga zile baraka ambazo Mungu amezikusudia zisiwafikie watu wake. Na ndio maana Mungu anataka tujiweke wakfu. Tunapojiweka wakfu ni alama katika ulimwengu wa roho isiyobeba hati ya mashtaka juu ya kubarikiwa kwetu. Kujiweka wakfu ni alama katika ulimwengu wa roho isiyobeba hati ya mashtaka kwa habari ya kulindwa kwetu. Kwa hiyo tunapojiweka wakfu tunajitenga, tunatengwa na Bwana kwa ajili ya kubarikiwa. Kuna alama katika ulimwengu wa roho inawekwa kwa ajili ya kubarikiwa. Na unapobarikiwa, kuna kubarikiwa kwa kulindwa na Bwana, kuna kubarikiwa kwa amani, kuna kubarikiwa kwa utajiri, kwa fedha, kuna kubarikiwa kwa mahusiano mazuri, urejesho wa mahusiano, kuna kubarikiwa kwa kila aina. Nilitoa ushuhuda juzi hapa kwamba kuna mtu mmoja wa madhabahu ya Anza Siku na Bwana, lakini ni mmoja kati ya wafanyakazi ni mmoja kati ya watumishi katika huduma, alipata ajali na peke yake akapona kwenye hiyo bajaji na wengine wakafa pale pale. Ni kwa sababu ya nguvu ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Wakaanza kumwambia, we ni mchawi, inakuwaje wenzako wafe alafu we upone? Inaonekana we ndio uliowaua. Haiwezekani bajaji kutupe we ikupeleke nje, wenzako wote wafe hapo, ulikuwa kwenye bajaji hiyo hiyo, haiwezekani, we mchawi. Kwa unakuta wao kwa sababu hawana jicho la rohoni wanahisi ni uchawi, lakini yeye anajua ni kwa namna gani ibada hizi na nguvu, na unapojiweka wakfu ni kwa namna gani Mungu anatulinda, Mungu anatutetea. Zipo hatari nyingi ambazo adui ameziweka kwetu, lakini unapojiweka wakfu kwa Bwana, Bwana anakulinda na ajali, anakulinda na hatari zote. Kwa hiyo tunapojiweka wakfu mbele za Mungu wetu, namba 1, tunabarikiwa, tunatengeneza mazingira ambayo tunakuwa kwenye ratiba ya kubarikiwa na Bwana. Lakini namba 2, tunakuwa kwenye ratiba ya kulindwa na Bwana. Hata shetani akituangalia anaona ile alama ya kuwekwa wakfu kwamba hawa watu sio wa kawaida, hawa watu sio wa kawaida. Na ndio maana ya kuwekwa wakfu ni kutokuwa wa kawaida katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana ukuta ile mikate iliyowekwa wakfu ikakaa katika nyumba ya Bwana ilikuwa si mikate ya kawaida, japo ilitoka kwenye ukawaida, lakini ilipowekwa wakfu ilikuwa si ya kawaida. Na ndio maana ukuta tunapochukua kushiriki meza ya Bwana tunakuwa na mkate tu wa kawaida, tunakuwa na kimiminika cha kawaida, lakini tunapoviweka wakfu kwamba viwe damu na mwili wa Kristo, inageuza, inakuwa mtazamo. Hata mapepo yakiangalia hayaoni tena ile divai, hayaoni tena kile kimiminika, hayaoni ile juice, wanaiona damu ya Yesu, kwa sababu imegeuzwa, imewekwa wakfu kwa damu ya Yesu. Na ule mkate wanaona ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo tayari wanaanza kuona moto katikati ya mwili na damu ya Yesu. Na unakuta mara nyingi tunaposhiriki meza ya Bwana na nguvu za giza ukuta zinapiga kelele kwa ajili ya udhihirisho wa ile damu ambayo kabla ya kuwa damu yalikuwa ni maji ya kawaida.
Kabla ya kuwa mwili wa Kristo ulikuwa ni mkate wa kawaida. Hata sasa wewe sasa hivi ni mtu wa kawaida, lakini unapoingia kwenye agano, unapobadilishwa kwa kuwekewa wakfu kwamba wewe ulindwe na Bwana, automatically mtazamo wako na muonekano wako kwa mbingu unakuwa tofauti. Mtazamo wako na muonekano wako kwa shetani unakuwa tofauti. Anapoangalia mali zako, anapoangalia watoto wako, anapokuangalia wewe, anaona kabisa kwamba hastahili kukugusa, na Mungu anaona anastahili kukubariki kwa sababu umejiweka wakfu kwake. Kwa hiyo Mungu alitaka watu wake wajiweke wakfu ili awabariki. Leo tunaenda kujiweka wakfu ili tubarikiwe. Tutaenda kufanya maombi haya ya kujiweka wakfu kwa Mungu wetu ili tubarikiwe. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa wakati mwingine tena ambao Mungu umetupa, ikiwa ni Jumatatu njema ambao Roho wa Bwana umeruhusu ya kwamba baraka za wiki nzima ziweze kutujilia kwa sisi kujiweka wakfu kwako. Mungu aliye hai, tunajiweka wakfu katikati ya uwepo wako, katikati ya nguvu zako, katikati ya mafuta yako yanayomiminika. Tunajiweka wakfu katikati ya moto wako wa ulinzi. Tunajiweka wakfu katikati ya neema uliyokusudia. Wacha mvua ya baraka uliyokusudia inyeshe ndani ya wiki hii, wacha itufikie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tunapojiweka wakfu kwako, e Bwana, tunajua kabisa kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mungu aliye hai, tunajiweka wakfu kwako kama silaha ya kumshinda shetani katika kila mipango yake, ya kwamba kila plani atakayokuja nayo, Mungu aliye hai, atakapotusogelea shetani aone ile hali ya kuwekwa wakfu, atakapotaka kusogelea mali zetu, atakapotaka kusogelea watoto wetu, atakapotaka kusogelea nyumba zetu, aone tumewekwa wakfu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, tunalifuta giza lote katika ulimwengu wa roho, giza la kila aina linalosimama kinyume na maisha yetu tunalifuta katika jina la Yesu. Roho za ajali zilizopangwa hazitafanikiwa kwa ajili ya kuwekwa wakfu katika jina la Yesu. Roho za kushindwa, roho za mateso, roho za uharibifu, attacks zozote za kiroho, uvamizi wa kiroho, uvamizi unaokuja wa magonjwa, wa ajali, hautafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema na wiki njema yenye ushindi na mfungo mwema ambapo tunaendelea nao kwa siku 7, na neema ya Bwana isikupungukie. Basi utashika sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa Mungu wetu kwa ajili ya kubarikiwa wiki nzima, kwa ajili ya kulindwa wiki nzima na kutetewa wiki nzima. Utaiachilia ile sadaka yako kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.